Niliambia hawa ndugu zangu pale mbeleni, Kenya imebadilika. Wananchi wanataka kujua ni nini ambayo imepangwa kwa ajili yao. Tuache kupanga mambo ya viongozi. Eti tunasema tunataka kubadilisha katiba ndio kupatikane cheo hii, watu wagawane mamlaka, wengine wagawane mali. Tukasema hapana, safari hii tunataka kuongea mambo ya uchumi. Watu wa Chonyi hapa wanataka kujua yule ambaye hana kazi atapata kazi jinsi gani, ajisimamie, awe na pesa mfukoni. Mkulima wa korosho, mkulima wa maembe, mkulima wa mnazi, yule mfugaji wa ng'ombe, ni nini tutafanya aongeze mapato, awe na soko, aweze kuwa na pesa mfukoni, tuondoe umaskini ili tuachane na mambo ya ukabila. Nyinyi mnanielewa? Na mumeona sasa wale watu wote, hata wale walikuwa wanapambana na mambo ya kubadilisha katiba, wale wa rege, wale wote sasa wamekubali ya kwamba mambo iko pale kwa uchumi. Na ndio tunawaambia tunaanza chini, mahali mwananchi wa kawaida yuko. Hapo ndio tutaanza mambo ya mazungumzo ya uchumi, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tuendelee kuongea mambo ya kubadilisha katiba ama tubadilishe uchumi, kila mtu akuwe na pesa kwa mfuko? Si tubadilishe uchumi? Bas, hapo ndio tuko.